Priska Kisuda, huyu ni rafiki wa zamani wa aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara, Rushaynah, ameonekana kwenye video akionekana kucheza wimbo mmoja ambao unaonekana kuwa kama ametengeneza misingi hivi ya kufurahia maisha yake. So katika hiyo video akiwa anafurahia hivi kama anaanikiza baadhi ya mambo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Snapchat, ameonekana akicheza, na baada ya kucheza hiyo video ameonekana akiwa amevaa kofia inayotajwa kuwa ni ya msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara. Sasa Priska Kisuda ni mara kadhaa amekuwa akihusishwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Haji Manara, na kama unakumbuka pia huyu ni rafiki wake wa karibu sana na Rushaynah. Kumekuwepo na taarifa kadhaa ambazo zikizungumza kwamba inawezekana Haji Manara ameplan kufanya pengine kuwa na mahusiano na Priska Kisuda, lengo lilikuwa ni kumuumiza ex-wife wake, kwa maana ya Rushaynah ambaye inatajwa alifikia maamuzi ya kumwacha bwana Haji Sunday Manara na kwenda kufanya mambo yake mengine kama ambavyo ripoti mbalimbali zimekuwa zikizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Priska kuonekana akiwa na inayotajwa kuwa ni kofia ya msemaji wa klabu ya soka ya Young Africans Haji Sunday Manara, Rushaynah ameandika ujumbe kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Snapchat na Instagram akitoa maelekezo kwenda kwa pengine Priska pamoja na kama kumpa ujumbe hivi bwana Haji Sunday Manara, kwa mujibu wa tag ambayo inaonekana kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So nitakupitisha hatua kwa hatua ili uweze kufahamu ni nini ambacho amekiandika Rushaynah ambaye aliwahi kuwa mke wa bwana Haji Sunday Manara. Rushaynah ameandika kupitia kwenye mtandao wake kwa kuposti picha ya kanga ambayo imebeba ujumbe unaosema mheshimu mkeo Hawara hakai eda. Huu ni ujumbe ambao unaonekana kusomeka kwenye kanga moja ambayo imekuwa posted na Rushaynah kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So unapaswa kumheshimu mkeo kwa sababu Hawara hakai eda. Ujumbe wa mke mkubwa Ruby mumewe baada ya kuonekana kuna video Manara yuko na Priska na Priska alikuwa amevaa kofia ya Manara. Wawili hawa imekuwa wakihusishwa wanatoka kimapenzi. Ikumbukwe pia Priska alikuwa rafiki wa karibu wa ex wa Manara ambaye ni Rushaynah, kwa mujibu wa tagi ambayo amezungumzwa. Utaniwia radhi kidogo, nimechanganya. Unajua Rushaynah pamoja na Rubiaina, hawa ni majina ambayo yanalandana hivi, ni kama yanakaribiana. So ameandika hivyo kupitia kwenye Instagram account yake, ujumbe ambao unatafsiriwa ni kama dongo kwenda kwa mumewe bwana Haji Sunday Manara, kwamba ni kama anamchukulia poa hivi. Na zimepita almost siku kadhaa tu baada ya Haji mwenyewe kuchapisha kwenye Instagram account yake akionekana kama kuweza kumfikishia ujumbe wa kumpongeza mke wake baada ya kujifungua mtoto wa kiume. Sasa mke mkubwa ameweza kuchapisha taarifa hiyo baada ya ripoti mbalimbali kuandika katika mitandao ya kijamii kwamba amekuwa akihusishwa kuweza kutoka kimapenzi na rafiki wa Rushaynah, kwa maana ya Priska Kisuda, ambaye Haji alikuwa na comment sana kwenye Instagram account ya Priska Kisuda. Lakini kama haitoshi, pia ni miongoni mwa watu ambao aliwahi kuwaweka pia kwenye timeline yake kwenye zile posti zake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So far so good ni kwamba hii imechukuliwa na mke mkubwa ni kama taarifa ambayo ni kama inashusha hadhi yake hivi. Ndio maana ameona ni busara pia kuweza kwenda kuchapisha taarifa ya kanga, lengo akitaka kufikisha ujumbe kwenda kwa Haji Sunday Manara ambaye anaonekana kama kuweza kumchukulia poa hivi mke mkubwa kwa namna ambavyo hili jambo linaonekana kutafsiriwa. Priska Kisuda yeye hana habari, anaendelea na mambo yake tu kama ambavyo ripoti mbalimbali zinaonekana, na anasema mheshimu mke Hawara hakai eda. Huu ni mke mkubwa wa Haji Sunday Manara ambaye ameamua kufikisha ujumbe huo kutokana tu na namna ambavyo anaonekana kutokufurahishwa na mwenendo wa bwana Haji Manara. So hiyo kofia ukiona it's brand Nike ya bwana Haji Manara ambayo ilikuwa posted kwenye Instagram account yake na wakati akiwa kwenye, I think kwenye ndege, kwenye usafiri wa ndege. So hiyo kofia Baada ya hiyo video inaonekana kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu mmoja amekuwa anatoa namna ambayo kwake anaona kuwa ni sawa zaidi. So inawezekana watu wakawa wanahoji kwamba kofia zinaonekana kuwa ni tofauti, lakini brands tag ya Nike kwa Haji Manara, ile picha alipigwa yeye, yani haku take self, kwa maana hakujipiga yeye. Ndio maana ile chapa Nike ya au brand Nike inaonekana kuwa ya kawaida, lakini Priska imegeuka kwa sababu she is take a self, she is take an own self, yani ile picha yake yeye ambayo ameweza kuishoot. Ndio maana watu wanajaribu kujaribu kuoanisha hii, inawezekana ikawa ina utofauti kwa namna ambavyo inaonekana, lakini haiwezi kuwa utofauti kwa sababu ya namna ambavyo wataalamu wa mambo wameonekana kuweza kuconnect dot. Huyu mke wa Manara anajifanya ana roho ngumu mwenyewe, mdogo mdogo tu atakimbia ndoa. Kiufupi, Manara anasema ni mchafuzi, bora Rushaina alijitoa mapema, amemzalia lakini wapi. Anaitwa Kibara Advocate ambaye amechapisha hivyo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, huu ni ujumbe ambao unaonekana kuwepo hivyo. So mke mkubwa naye ameamua kuchafuka na mwisho wa siku ameamua kutoa ujumbe huo ambao unaonekana kuweza kutafsiriwa ni kama dongo kwenda kwa Haji Sunday Manara. Umepokeaje ujumbe huu? Hebu share na mimi kwenye comment na usisahau kusubscribe.